Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kufika katika viwanja hivi, lengo na makusudio makubwa ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuita nani?
Fredrick Wambua,
Frederick. Asante sana Frederick, Muislamu Mkristo?
Mukristo.
Mkristo, weka vitu kwa meza tusikie.
Tungeanza na wewe kwa hii dini yako ya Uislamu. Tungeanza na upande wa kwako kwa hii dini yako ya Uislamu. Uislamu inapeleka watu mbinguni, wafuasi wa Waislamu.
Asante sana. Uislamu haipeleki watu mbinguni, hapana. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu ambayo haipeleki watu mbinguni. Uislamu inapeleka watu sehemu inaitwa hivi 43:68 Qur'an. Sikiza, haipeleki watu mbinguni, hapana.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
asante.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Sikiza, na walikuwa Waislamu kamili.
ingieni bustanini, yaani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Ingieni bustanini.
Watakuwa wanapitishiwa sahani za dhahabu na vikombe vya dhahabu na vitakwama ambavyo nafsi zinavipenda na macho yanavifurahia, na nyinyi mtakaa humo milele.
Asante, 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 asante. Sisi tunaenda mahali inaitwa paradise, hatuendi mbinguni, kwa sababu mbingu zitaondolewa na ardhi itaondolewa. Sisi tunaenda sehemu inaitwa paradise ambao iko juu ya mbingu zote. Mwenyezi Mungu asaiandaa, iko tayari, inaitwa paradise. Wazungu wanaita paradise, Waswahili wanaita paradiso, sisi tunaita peponi au janna.
Peponi ni Kiarabu.
Peponi ni Kiswahili cha ndani, sio Kiarabu, inaitwa janna.
Jana. Sawa, okay. Sasa huyu Muhammad munamsifu sana, munamuabudu, naye anawapeleka wapi?
Kwanza sisi hatumwabudu Muhammad. Ukiabudu Muhammad unaenda motoni, sawa eh? Lakini huyu Muhammad anatupeleka wapi? Huyu Muhammad, Qur'ani 3:31. Sisi tunamsifu, yani ile sisi ile kitu tunafanya tunamtaja Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna Mwenyezi Mungu amevyotuamrisha. Yeye anatupeleka wapi, ama yeye ana uhusiano gani, anatusaidia nini? Qur'ani 3:31.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu
Kitu ya kwanza tukimpenda Mwenyezi Mungu
basi nifuateni.
basi tunamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana faida gani tukimfuata?
Hapa Mwenyezi Mungu atakupendeni
Hapo Mwenyezi Mungu tukifuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu atatupenda
na atakughufirieni madhambi yenu.
na Mungu atatuondolea madhambi yetu. Sawa, that's why unaona tunamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mungu anatuondolea madhambi yetu.
Sijaelewa kidogo.
Naam.
Yeye anasimama upande gani hapo Muhammad?
Muhammad anasimama pande hii 48:29 Qur'ani. Anasimama pande hiyo Muhammad 48:29, hapo ndo anasimama Muhammad.
Hapo sasa ndio
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yeye anasimama katika utume, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
mtume hivyo tu.
Yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hivyo tu.
Na munaamini Yesu
Yesu tunamwamini kabisa, Qur'ani 2:138 36. Kama tunamwamini Yesu, Yesu tunamwamini kwa sababu kama nani?
kama nani?
Nakuletea hiyo yote. Kwanza nikuonyeshe tunamwamini, alafu nikuonyeshe tunamwamini kama nani, kwa sababu ni Muislamu ndugu yetu na alikuwa ni imamu kiongozi wetu Yesu.
Kama nani?
Sasa tunamwamini kwanza, Qur'an 2:136.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Semeni nyinyi Waislamu, Waambie Mayahudi na Manaswara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyomteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakub na kizazi chake Yakub na waliopewa Musa na Isa
Asante. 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 Na Isa ndio Yesu tunamwamini. Malizia.
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Asante.
Hatutofautishi baina yoyote katika hao, wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
Sisi tunaamini manabii wote wa Mwenyezi Mungu. Sasa huyu Nabii Isa ibn Maryam tunamwamini kuwa ni mtume aliyetumwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Lakini Muislamu ndugu yetu tunamwamini ni nabii wa Mwenyezi Mungu, katumwa kwa wana wa Israeli. Hajatumwa kwa Wakikuyu, hajatumwa kwa Wajaluo, hajatumwa kwa Waarabu, hajatumwa kwa Wakisii.
Ni Waisraeli peke yake.
Ametumwa Waisraeli peke yao.
Sisi hatupo,
Ni sisi hatupo. Yeye ametumwa kwa Israeli 61:6 Qur'ani.
hata nyinyi hampo Waislamu.
Hata sisi hatumo kwa Nabii Isa ibn Maryam, ila tunamwamini kwa sababu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni masharti kuamini manabii wote. Sisi hatumo katika hesabu yake, na ni Muislamu mwenzetu na hatumo.
Na ni Muislamu mwenzetu.
Wacha nyie Wakristo ambaye yeye sio Mkristo mwenzenu, yeye ni Muislamu mwenzetu na sisi hatumo kwake. Sikiza 61:6 Qur'ani anasema.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, na wakumbusha aliposema Isa bin Maryam
Asante. Na wakumbushi aliposema Yesu mtoto wa Mariamu,
kuwaambia Mayahudi,
alikuwa akiwaambia Mayahudi, ya Banu Israeli,
enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli.
nisadikishaye iliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Ambaye Yesu katumwa kwa wana wa Israeli kabila 12. Anasema ni kweli mimi nimetumwa kwa hao wana wa Israeli kabila 12. Na ndio unaona hata wanafunzi wake aliwachagua within wale wana wa Israeli peke yao, hakuchagua nje ya wana wa Israeli. Alipokuja kidume wa dunia mzima Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika muadhini wake wa kwanza alikuwa ametoka Afrika akiitwa Bilal bin Rabah.
Munamsifu sana sana kama Mungu huyu Muhammad.
Hatumsifu kama Mungu. 18:110. Hauwezi msifu kama Mungu.
Unapoeleza mambo ya Muhammad unaongezea sana kama Mungu, sijui ni kwa nini. Kama ni mtume kama wale wengine, munamsifu sana.
Hatumwongezi kama Mungu. Sisi hatumsifu zaidi, tunamtaja kwa wingi na kumsifu kwa sababu yeye ndio katumwa kwa ajili yetu. 18:110 sio Mungu yeye. Sikiza
Quran
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, waambie bila shaka mimi ni binadamu kama nyinyi,
Qur'an. Waambie Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yeye ni binadamu kama sisi. Malizia.
isipokuwa nimeletewa wahi tu, ndiyo tofauti yangu.
Tofauti yake ni kwamba ameletewa ufunuo na Mwenyezi Mungu. Analetewaje?
Ninaletewa wahi ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu,
Kwa nini sasa tunamutaja kwa wingi na tunaongeza sallallahu alaihi wasallam? Ni kwa sababu 21:107 Qur'ani, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa sababu katumwa ni sini, akatumwa kwa ajili ya ulimwengu mzima.
ni senior
Hawa wengine kabisa, hawa wengine walikuwa na limitation, wanaambiwa wewe usipite hapa, lakini Muhammad kidume katumwa kwa ajili ya watu wote.
kuliko wale wengine, kuliko wale wengine.
Piga fanusi yake aone.
na ndio wa mwisho pia.
Na ndio wa mwisho na kuonyesha. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, nasi hatukukutuma hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Nasi hatukukutuma. Piga fanusi yake aone.
Mitume wote waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye peke yake aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio amepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote. Tena tunaendelea kumtaja kwa wingi kwa sababu 33:40 Qur'ani, Mwenyezi Mungu amemfanya kuwa ni taa tena ing'ao, tena taa itoao nuru. So ukimfuata unapata nuru bila wasiwasi. Alhamdulillah, Allahu akbar. 40, anza 40 asikie.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam si baba yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
Pole pole, leo umekuja kwa kidume mwenyewe. Teremka. Teremka. 45, enda 45 sasa.
Asikie vitu.
Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
Muhammad anaambiwa, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
kwa yakini sisi tumekutuma,
kwa yakini sisi tumekutuma.
Tumekuleta uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri
Tena Muhammad amekuwa ni shahidi tena mtoaji wa habari nzuri. Matelemka.
na muonyaji,
Tena amekuwa ni mwonyaji.
na uwe muhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu
Na Muhammad alikuwa ni muhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu.
kwa idhini yake, na uwe taa itoao nuru,
Teremka. Sikiza, Muhammad ni taa tena inayotoa nuru. Allahu Akbar. Malizia.
na wape habari njema Waislamu ya kwamba
Sikiza, na amekuja kutupa habari njema Waislamu ya kwamba
wana fadhila kubwa itokayo kwa Mwenyezi Mungu.
Waislamu tuna fadhila kubwa tena itokayo kwa Mwenyezi Mungu.
Fadhila ni nini?
Fadhila sasa
Fafanua. Kiswahili wajua ni kizito. Kuna watu hawaelewi.
fadhila yani mumewekwa yani katika ubora zaidi.
Ubora.
Tumefanywa umma ulio bora, yani the best generation kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Waislamu.
Waislamu kabisa, Waislamu.
Asante.
Saa hii wewe ukisilimu unaingia katika hiyo daraja.
Na Yesu Isa bin Mariam naye munamuamini kwamba atakuja kuhukumia watu wote hapa duniani wakati atakaporudi
Atakaporudi anakuja kufanya kazi kadhaa. Nipe hiyo Qur'ani ya Kizungu tumuonyeshe. Atakaporudi anarudi akiwa Muislamu na anakuja kuvunja misalaba ili kuonyeshana Ukristo sio dini ya Mungu
lakini atahukumia
kulingana na Qur'ani. Atahukumu watu kulingana na Qur'ani.
watu wote.
Kulingana na Qur'ani, kwa sababu atakuwa ni kadhi na shekhe mkubwa katika Kiislamu. Qur'ani 3:45. Mbona tuandike na mate wakati maandiko yamo?
Yaani atakuja kuwahukumia Waislamu ama ni watu wote duniani?
Watu wote, kwa sababu atatumia Qur'ani. Yaani wewe Mkristo ukija unahukumiwa na Qur'ani. Kama usali unaambiwa nenda ukasali kwa msikiti.
Kama we sio Muislamu
Anakuambia ukuwe Muislamu Yesu.
akusilimishe.
Anakusilimisha. Ala, sikiza inasemaje hadithi yenyewe.
Soma tusikie.
355.
Hatuna hiyo habari.
The Advent of Jesus, son of Mary, narrated Abu Huraira,
The Advent. Narrated Abu Huraira.
Allah's Messenger sallallahu alaihi wasallam said, by him in whose my heart soul is, surely the son of Mary alayhi salam will shortly descend amongst you Muslims
Asante. Atashuka miongoni mwenu nyinyi Waislamu. Atafanyaje?
and will judge mankind justly by the law of Quran
Na atakuwa akihukumu watu kulingana na sheria ya Qur'ani.
as a just ruler.
Atakuwa kama just kiongozi tu. Malizia.
He will break the cross
Atavunja vunja misaraba, maana yake ataondoa imani ya Ukristo, kuonyesha nyinyi mmepotea, anawaleta katika Uislamu Yesu akija. Malizia.
and kill the pigs,
Na ataua hizi nguruwe ambazo watu wanapenda kula kitimoto, wanasema kitimoto, anawaambia hichi kitu haramu. Malizia.
and there will be no jizya.
Na hakutakuwa na mambo ya taxation, yani watu kuitizwa tax nini, ushuru anaondoa. Yeah. Sasa atakuwa kiongozi wa Kiislamu na tunamsubiri Imam Mahdi akiingia, Nabii Isa atakuwa ako karibu. Sisi tunajua mpaka dalili. Imam Mahdi ndio anatangulia, alafu akija mtu anaitwa Masihi Dajjal, Imam Mahdi anakuja na jeshi na nini, alafu Nabii Isa ibn Maryam anateremka. Tena anateremka kwa msikiti, tena fajiri anakuja kusalisha, tena anasukumwa habari nzito, anakuja kusalisha katika msikiti.
Atakuja kuoa.
Allahu Akbar. Kuoa, anakuja kuoa, manake hakuondoka akiwa na binti. Tulia dakika moja, ni akija anakuja kuoa. Kuoa atakuja na ataoa vizuri sana, kwa sababu alikuwa ni mwanaume na hakupata nafasi ya kuoa, kwa sababu Mayahudi walitaka kumuua, Mwenyezi Mungu akamnyanyua. So hakumaliza kazi yake, atakuja na ataoa, atazaa, atakaa, atafariki. Mbona vitu vizuri?
Lakini Biblia sisi inatuambia atakuja kuhukumu walio hapa duniani, watu wote. Si mambo na Islamu wala Wakristo, kila mtu.
Hakuna tatizo, lakini Uislamu umetupa detail, atakuja atakuwa Muislamu. Lakini Biblia pia inakubali ataoa.
Biblia hapa inatueleza, hebu tusomee Timotheo wa kwanza 2:4.
2:4 Timotheo wa kwanza. Biblia lakini nakubali ataoa.
Hii Biblia kwanza tusomee hapo, sio mambo na kuoa.
Hii Biblia sio ingine. Mahali ataoa.
Vile atakaporudi atakuja kufanya kazi gani?
Kwanza hapo. Hakuna shida.
Ngapi?
Hakuna shida.
Kuoa ni baadaye, hiyo ni bakshishi.
Ataoa. Yesu alitahiri bana, mnataka akae hivyo bila kuoa?
Lakini sasa wajua si mwanadamu wa kawaida.
Sasa itakuwaje si mwanadamu na akatahiri? Na wanadamu ndio wanatahiri.
Sasa ile sehemu ataifanyia kazi gani? Si ndio kazi yake ataoa?
Ina kazi yake.
Sasa si ndio ataoa?
Wacha tutasikiza baadaye.
Nitakuonyesha tu. Haya, msome baba.
Timotheo ngapi?
Wa kwanza 2:4.
2:4 wa kwanza.
2:4 Timotheo wa kwanza. Ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Niendelee?
Teremka, teremka mbali.
Ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya watu wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume, nasema kweli, sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Niendelee?
Mpaka ngapi?
Endelea kidogo.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Hivyo hivyo.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za zamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruksa ya kufundisha wala kumtawala mwanamme. Niendelee?
No, ni sawa. So kuna hapo atakuja kuhukumu. Lakini sasa hapo unasema atakuja akiwa Muislamu.
Sisi tumeambiwa ndani ya hadithi ni Uislamu ndio tumeelezwa. Najua Uislamu ni jambo inafafanua kila jambo. Tunaambiwa atarudi akiwa Muislamu na atahukumu kwa sheria ya Qur'ani, kwa sababu saa hii hakuna Injili, hakuna Taurati, hakuna Zaburi. Kitabu ambacho kimehifadhiwa mpaka saa hii ni Qur'ani, na Mungu amekihifadhi kwa sababu kuna kazi bado kitakuja kufanya. Kwa mfano Nabii Isa atakuja kukitumia, na ndio unaona Qur'ani iko na nini sura 114 mpaka leo imekauka vile vile. Inaanza Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, iko vile vile, hakuna kubadilisha. Hata ukijaribu kubadilisha hurufu moja, mahali kuna nunu ukaweka mim, watu wanajua, manake wamehifadhi katika nyoyo zao. Na Mungu ametoa ahadi ya kuhifadhi na kuilinda hii Qur'an. 15:9 Qur'an. Ndio Nabii Isa anakuja kuitumia, lakini vitabu vingine vimefanywa uchakachuaji. Ukija kwa Biblia imefanywa uchakachuaji. Sasa atakuja atahukumu na Biblia gani? Ya Katoliki, ya hawa wengine ambao iko na 66, au atatumia ya Orthodox ambao iko na 99?
Hii haijaibadilishwa.
Qur'ani haijaibadilishwa, ni ile ile. Mungu anasemaje 15:9 Qur'an?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakika sisi ndio tunateremsha mawaidha haya, yaani hii Qur'ani, na hakika sisi ndio tutakayoyalinda.
Yaani Mwenyezi Mungu amechukua ahadi ya kuilinda hii Qur'an. Hakuna yeyote anaweza dhubutu kutengeneza yake. Ukijaribu tu inajulikana. Ndio hiyo. Sasa ndio unaona imehifadhiwa, imekaa vile vile kwa sababu ni kitabu kilichotoka kwake Mwenyezi Mungu. Lau kingekuwa kimetoka kwa binadamu ingekuwa na itirafu ndani yake. Qur'ani 6:155. Qur'ani 6:155. Sikiza vizuri. Manake vitu vinatelemka hapa, sio mchezo.
6.
155.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Na hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha kwenu kilicho na baraka nyingi.
Na hii Qur'ani Tena hii Qur'ani ni kitabu kimeteremshwa na Mwenyezi Mungu, tena kiko na baraka nyingi. Hii Qur'ani ina baraka, usione hivi.
Kama Biblia.
Basi kifuateni.
Basi tunaambiwa tuifuate Qur'ani.
Na muwe wacha Mungu ili mrehemewe.
So watu wanaofuata Qur'ani ndio wacha Mungu, ndio warehemewe.
Sawa sawa. Tuende kwa Biblia kidogo mahali ingine.
Alete swali.
Yohana 17
Yohana 17 1 17:1.
kwanza
Akainua macho yake mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao naye mwanao akutukuze hapa. Mimi saa jua swali ni gani unaleta, hamna tatizo. 17:1. Peleke pole pole mpaka aielewe.
Ndio.
17.
1, kitabu cha Yohana.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Kabisa.
Maneno haya aliyasema Yesu.
Asante.
Akainua macho yake kuelekea mbinguni.
Asante.
Akisema, Baba, saa imekwisha kufika. Mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Asante.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
wakujue
Sawa? Yesu atakuja kuwahukumu atakaporudi.
Hii sio ya kuwahukumu, hii hajasema kuhukumu. Anasema venye ulivyompa mamlaka kwa wote wenye mwili. Sio mambo nimekuja kuwahukumu, hapana.
Wote wenye mwili ni akina nani? Si ni binadamu?
Na lakini hajasema anakuja kuwahukumu, hakuna.
Kuhukumu
hapa. Hakuna mambo ya hukumu.
Ipo.
Sehemu gani ambayo anakuja kuhukumu
Narudia tena, sikiliza tena kwa makini. Hajazungumzia hukumu, amezungumzia mamlaka.
Hii ni mamlaka.
Maneno haya aliyosema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akisema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa wape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Hii alikuwa anapeana uzima wa milele kuambia watu Mungu ni mmoja na Yesu ni mtume wa Mungu. Yesu sio Mungu wala mtoto wa Mungu. Hii ndio alikuwa anawapa uzima. Anawaambia Mungu ni wa pekee. Ukisikia pekee kwa kizungu anasema only. Only maana yake ni yeye tu, hakuna mwingine.
Na ni wakati huo,
ni wakati huo. Tena anawaambia vizuri sana.
Sasa wakati huo ukifika, huyu mtume wenu Muhammad atakuwa anamngoja pia na watu wale wengine?
Muhammad amgoji Nabii Isa ibn Maryam kwa sababu Muhammad
yeye ni mwanadamu.
Yeye mwanadamu, sijakataa, ni mtume, kamaliza shughuli zake. Wale ambao wanamgoja Nabii Isa ni wale watakaokuwa hai wakati anakuja. Wale ambao wameondoka wanasubiri siku ya kiyama ikifika, na wale pia akiwahukumu watakufa na watafufuliwa siku ya kiyama, wataenda kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu. Hukumu inayozungumziwa ni ya hapa duniani, kuambia watu msile nguruwe, msiweke misalaba, msifanye hivi, msitoe jizia, mambo kama hayo, kwa sababu ni daula ya Kiislamu. Yesu atakuwa ni khalifa wa Kiislamu akija, atakuwa yeye ni khalifa. Khalifa, Uislamu unaongozwa na khalifa, yani kiongozi ambaye ndio anatoa fatwa, anasema kunatakana kufanywa hivi na hivi na hivi kwa misingi ya dini namna ilivyosema, sio kwa akili ya katiba ya watu wamekaa chini wakatengeneza. Inatumika katiba ya Qur'ani.
Na sasa yeye Muhammad atangoja,
Muhammad hayupo wakati hiyo. Sasa atagoja nini? Yeye anasubiri siku ya kiyama, akifufuliwa anaingia katika janna, kwa sababu anayefufua ni Mungu, sio Yesu.
Hiyo siku ya kiyama yeye anangoja hukumu pia kama watu wale wengine.
Wale ni manabii. Manabii tayari wamebashiriwa kuingia peponi, na manabii wote wao wamefunzu.
Wao watakuwa mashahidi.
Hawana hukumu manabii. Manabii wamefunzu, wamefaulu manabii. Wao ndio watakuwa wa kuingia peponi. Nabii Musa, Nabii Ibrahimu, Nabii Adam, manabii wote Mwenyezi Mungu amewabashiria kuingia katika paradise, kwa sababu wao walitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Wao ndio walikuwa mfano mzuri wa kuigwa. Sisi ndio tunaingia katika hukumu kuulizwa, je, mlifuata yale manabii waliokuja nayo? Lakini manabii walifaulu kwa sababu wao walifuata yote ambao Mwenyezi Mungu aliwaamrisha.
Hebu tusomee hii Quran 7:188.
788. Safiri katika hizo nyanja.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
788.
88.
Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu.
Naam baba.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, sina mamlaka ya kujipa nafuu wala kujiondolea madhara ila apendavyo Mwenyezi Mungu.
kabisa, Asante.
Na lau kama ningalijua ghaibu, ningejizidishia mema mengi.
Asante.
Wala isingalinigusa dhara.
Asante.
Mimi si chochote ila ni muonyaji na mtoaji wa habari njema cha kwa watu wanaoamini.
Kwa hivyo anangoja hukumu.
Hii anasema sina mamlaka, anamaanisha nini?
Rudia, hii sio mambo ya hukumu.
Unapenda hukumu?
Pole pole usikie.
Hiyo hukumu inaonekana unaipenda.
Ndio nataka nikuonyeshe anamaanisha nini. Rudia pole pole. Na uende
Sema sina mamlaka ya kujipa nafuu.
Tulia. Anasema sina mamlaka ya kujipa nafuu. Maanake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akigonjeka, kujipa nafuu maanake wewe ukigonjeka unajipa nafuu. Yeye akiwa ni mgonjwa anapewa nafuu na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anayewaponya wanadamu wote.
So ni mambo na ugonjwa.
Kwa sababu hapa ni kujipa nafuu. Teremka.
Wala kujiondolea madhara.
Wala kujiondolea madhara. Mtume amepatwa na madhara fulani, iwe ni madhara ya ugonjwa, iwe ni madhara ya vita, iwe ni madhara ya nini, hana uwezo wa kujiondolea isipokuwa nini?
Ila apendavyo Mwenyezi Mungu.
Isipokuwa apendavyo Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye anamsababisha mtu apate ugonjwa, Mungu ndiye anamsababisha mtu apate shida fulani, na haiwezi kuondoka hiyo shida isipokuwa apende Mungu. Hata ukienda hospitalini, daktari akwambii mimi nakutibu upone, anakwambia mimi nakutibu lakini Mungu atakuponya.
Kweli.
Kwa sababu Mungu ndiye anaponya. Daktari yetu anafanya utibabu wake, lakini mponyaji ni Mungu. Na msiondoke vijana, eh? Manake nyinyi ndio nakuja kwa maswali kwenu.
Ni sawa, nimeridhika.
Umeridhika, umeelewa?
Nimeridhika.
So karibu sana katika Uislamu, nafasi iko.
Si mimi Mkristo.
Sasa wewe Mkristo?
Sina tatizo na Ukristo. Niko ndani, nimo ndani. Haina shida.
Mimi ndio mimi na shida mingi sana na Ukristo.
Gani?
Ukristo ilitoka wapi?
Sijui, lakini pale kwa kanisa mimi nimeridhika.
Sasa wewe hujui Ukristo ulitoka wapi, lakini umeridhika na kitu ambacho hujui kilitoka wapi.
Haina haja wala tatizo vile ilianza.
Lau imeanza na shetani na una tatizo.
Shetani hana kanisa.
Sasa nani alianza Ukristo? Mimi ndio nilikuwa nataka nijue.
Sijui, sitakwambia ni nani, ni nani.
Sasa, Na bado unafuata na hujui.
Ukristo upo.
Sina shida kama upo, nilikuwa nataka mwanzo wake nani alianzisha, kwa sababu jambo likiwa lipo halina tatizo, lakini huyu mwanzilishi nani? Ndio tukague huyu mwanzilishi, je, ni mkweli au muongo? Ni vizuri sana ujue mwanzilishi wa hii kitu, mkweli muongo. Na ndio nasikia kuna mwanzilishi wa taifa la Kenya anajulikana, lazima ajulikane, mnamwangalia mjue hapa kakosea, kaenda vizuri. Sasa wewe unafuata kitu ambacho hujui mwanzilishi nani. Pili, wewe unaiamini Biblia?
Naiamini.
Story ambazo ziko kwa Biblia za kweli za uongo?
Za kweli.
Za kweli. Mimi kuna story moja hapa inanichanganya kwa Biblia. 4:16 kitabu cha Mwanzo. Hiyo inanichanganya kabisa katika Biblia. 4:16 Mwanzo.
4:16 Mwanzo inasema Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana.
Kaini unamjua?
Na nilimsikia.
Ulimsikia?
Hapo kwa hii Biblia Mwanzo.
Mwanzo. Kabisa. Tunaambiwa Kaini akatoka katika uso wa Bwana baada yake kumuua Habili. Na Adam, unamjua Adam eh?
Baba yao.
Alikuwa na watoto wangapi? Ama alikuwa na wake wangapi? Alikuwa na wake wangapi?
Ni wengi.
Adam alikuwa na wake wengi?
Ni wengi.
Unajua ni Mkristo, msije mkanini mkamfuruga. Nabii Adam alikuwa ameoa wake wangapi?
Mmoja.
Mmoja.
Mwenye ameandikwa kwa Biblia.
Na wakati alikuwa na mke mmoja, wakazaa watoto wawili kulingana na Biblia, Kaini na Abel. Kaini akamuua Abel, ikabaki watu wangapi duniani?
Ikabaki Kaini.
Ikabaki Kaini na Adam na Hawa. Ikabaki watu wangapi?
Watatu.
Watatu. Hebu sikia Mwanzo inasema hiyo ni uongo, kulikuwa na watu wengine.
Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana.
Kaini akatoka katika uso wa mbele ya Bwana.
Akakaa katika nchi ya Nodi.
Akaenda akakaa katika nchi ya Nodi.
Mbele za Eden. Kaini akamjua mkewe. Naye akapata mimba.
Ala, Kaini, watu wameumbwa duniani ni wanne. Kaini ameua mmoja, wamebaki watu watatu. Lakini tunapata Kaini akatoka hapo akaacha babake na mamake, akaenda katika nchi ya Nodi ambayo ilikuwa ni mbele ya Edeni, akaoa huko.
Kulikuwa na watu wengine.
Hawa watu wengine walizaliwa na nani? Wakati tunadanganywa na Biblia, Adam na Hawa ndio watu wa kwanza.
Hakuna hawa, Biblia haijaandika nyuma.
Oh, so kuna watu wengine ambao Biblia haikuandika.
Wapo.
Ambao walizaliwa ama waliumbwa na Mungu.
Waliumbwa.
So kusema Adam na Hawa ndio mwanadamu wa kwanza kuumbwa katika Biblia ni uongo.
Si uongo.
Sasa utasemaje ni ukweli wakati tunapata kuna watu wengine?
Sasa si unaona Biblia pale nyuma Haijaeleza. Kwingine huwa haielezi.
Oh, so Biblia kuna mambo inatuficha. Kwa sababu huyu mke wa Kaini alizaliwa na nani?
Alikuwa, si tunaelezwa hapa, alikuwa katika hiyo inji ya Enodi.
Ya Nodi. So huyu mke wa Kaini hakuzaliwa na Adam.
Alienda mahali ingine ambapo kulikuwa watu wengine.
So Biblia inatueleza kulikuwa na watu wengine, sio Adam na Hawa.
Na sio eti ni uongo. Alioa
kabisa, wala sina tatizo. Na ndio nikakwambia story ya Biblia mimi niingii, kwa sababu naambiwa ati binadamu wa kwanza katika Biblia ni Adam na Hawa, wakati napata kuna msichana mwingine alikuwa yuko sehemu kaolewa na kuonyeshana pia naye alikuwa na mamake.
Sasa angalia hao watoto, angalia Esau na Yakobo.
Sina shida na Esau na Yakobo, hao tunajua nini yao. Nilikuwa naangalia huku mwanzo. Alafu Biblia inatuambia Adamu akiumbwa kuna mke walioumbwa naye. Wacha huyu aliyetolewa bavuni mwake. Biblia inachanganya hapa 5:1 hiyo Mwanzo.
Inasema
Nikakwambia mimi ya Biblia huwa inanipiga chenga. Huyu sasa ameniambia katika Biblia wanaamini kulikuwa na watu wengine, sio Adam na Hawa peke yake.
Wapo, si ndio maana wapo ndio.
Wapo eh? Oh, si unaona sasa. So Wakristo wanaamini kulikuwa watu wengine.
Walikuwa.
Biblia inasema kulikuwa watu wengine. Sasa sikiza 5:1 Mwanzo.
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Hiki ndicho kitabu cha kizazi cha Adamu.
Siku ile Mungu alipoumba mtu,
Siku ile Mungu alipomuumba mtu,
kwa sura ya Mungu alimfanya, mwanamme na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu.
Ala, kumbe hapa Biblia inasema Adam aliumbwa pamoja na mwanamke, alafu akaitwa nani?
Adam.
Hapo hawaja kuja
Watu wawili hao.
Watu wawili hao. Watu wawili hao. Adam na Hawa.
Tulia dakika moja. Mwanzo 5:1, sikiza. Kuna watu walioumbwa mwanaume na mwanamke wakaitwa jina lao Adam. Wawili hao waliitwa jina Adam, tofauti na Hawa. Biblia inatoa, na ndio nakwambia katika Biblia kuna uchakachuaji mwingi mno, kwa sababu unaambiwa hii story ya Mwanzo anayepeana sio Adam wala sio Enoch wala sio nani. Anayekuja kuandika tunaambiwa ni mtu anaitwa Yoshua bin Nun. Kulingana na Biblia ndio wanasema yeye ndio anapeana habari ya Mwanzo, wakati kumepita vizazi vingi mno, na ndio unaona kuliwekwa uchakachuaji mwingi. 5:1, sikiza hiyo habari.
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya,
Kwa sura ya Mungu alimfanya huyu mtu.
Mwanamke, mwanamme na mwanamke.
Sikiza, alifanya mwanaume na mwanamke. Lakini ukirudi Mwanzo 1:26 unaambiwa upana aliumba Adam. Adam akakaa, Mungu akaona hapana, huyu Adam ame nini, ndio akamuumbia msaidizi. Lakini hii nakwambia hapana, alipoumba Mwanzo aliumba mwanaume na mwanamke. Teremka.
Inasema mwanamme na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adam.
Akawabariki, Akawaita jina lao Adam.
Siku ile walipoumbwa.
Siku ile walipoumbwa hakuitwa Hawa.
Au huyu Adamu mwingine ndiye alienda kazaa kule.
Ama huyu Adamu mwingine. Sasa ndio huyo uchakachuaji nakuja. Huyu Adamu mwingine Asanti.
Ndio alizaa huko Enodi.
So ni kumaanisha Adam alikuwa na wake wangapi?
Wawili.
Wawili. Si unaona sasa kulingana na Biblia yenu.
Na si eti ina uongo.
Sasa karibu kwanza ndio
Kuna Biblia, kuna unaona kizazi kama Esau na Jacob. Kizazi cha Esau akijaexaggerate kwa Biblia, akijaandikwa sana. Chenye kimeendelea ni cha Jacob.
Hakuna tatizo. Sasa wewe nenda vuta unyunyu vizuri, njoo na maswali yako sasa kesho, yale ambayo utakuwa nayo, kwa sababu Biblia mimi kuna mambo mengine hayaniingii mpaka leo, na nitakuletea pia kesho.
Mpaka uisome kabisa ukuwe na elimu yake.
Hakuna tatizo, hakuna tatizo. Ndio naenda polepole. Sasa hisi umeniambia Adam alikuwa na wake wawili, sikuwa najua, nimejua kutokana na wewe ambao ni Mkristo.
Kaini alioa wapi?
Kaini alioa katika nchi ya Nodi.
Sasa kulikuwa na watu wengine.
Kulikuwa na watu wengine ambao umeniambia ni huu mke wa kwanza wa Adamu ndio akaenda huko, alafu Mungu akamuumbia mke wa pili ambaye ni Hawa, kulingana na Ukristo.
Biblia imeeleza hapa mwanzo.
Wala sina tatizo. Ndio nilikuwa Wakristo wengi hata wajui, hata hapa wanapigwa na butwa kusikia Adamu alikuwa na wake wawili, hawajui.
Kweli.
Kwa sababu nyinyi Wakristo hamfunzi hao Wakristo kuwa Adamu alikuwa na wake wangapi?
Wawili.
Wawili. Sasa hao Wakristo wangejulia wapi kama angekuja kwa muadhara?
Leo wamejua.
Wamejua kupitia wewe kwa sababu wewe umetufunza hilo. So karibu sana, tunakupenda sana kwa ajili ya Mungu. Mimi wananiita Salim.
Gregory Mbithi. Mbithi.
Mbithi. Sauti weka juu kidogo. Najua wewe hujafunga leo sunna, leo ni Monday lakini wewe najua hujafunga ama umefunga?
Bado.
Sauti kidogo ndio tukusikie vizuri. Mimi Muislamu.
Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Hebu wekelea swali tulisikie kwa leo.
Swali langu ni kunaendana na hilo leo jamaa kuhusu hawa watu kuumbwa. Si Mungu aliumba Adamu akiwa wa kwanza. Kuna katika Biblia.
Kulingana na huko mwanzo wanasema Adamu alikuwa wa kwanza, lakini kulingana na Biblia 5:1 inasema ni uongo, waliumbwa wakiwa wawili siku hiyo hiyo. So alafu inatuambia huyu Kaini wakati ameua ndugu yake ambaye ni Kabil, ameenda katika nchi ya Nodi na akaoa huko. Maana yake kulikuwa na msichana na amekuwa mkubwa. Kwa sababu haijatuambia ati ameenda akasubiri, hapana, alienda huko na akaoa. Inaonekana yule msichana alikuwa na mamake mle, maana yake alikuwa anaishi na nani?
Ni kama alikuwa amewekewa tu huko huko aenda.
So Biblia inatupa uchakachuaji mwingi sana ambao hatuelewi, ndio tukauliza Mkristo. Mkristo akatuambia ni kweli Adam alikuwa na wake wawili, mmoja ndio akaenda akazaa huko Nido, katika nchi ya Nido, alafu huyu mwingine wakabaki naye. Sasa sisi hatuna wasiwasi. Sasa swali lingine ambao uko nao ni gani? Ama unataka kuwa Muislamu? Kuwa Muislamu ni free.
Ngoja. Sisi wote tunaamini Mungu ni mmoja. Na si Mungu ni mmoja.
Mwenyezi Mungu ni mmoja, lakini si zote hatuabudu huyo Mungu mmoja. Wakristo hawaabudu huyo Mungu mmoja, wao wana Mungu wao tofauti ambao wanayemwabudu.
Si Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja aliyetuumba si zote, lakini nyinyi hamwabudu huyo Mungu mmoja.
Aya, sawa. Sasa sisi kulingana na Biblia, hebu nisomee Mwanzo.
Mwanzo ngapi?
Mwanzo 1:26.
1:26. Nataka nijue kama nyinyi mnaabudu huyo Mungu.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Niendelee.
Sasa nataka kuuliza, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu alikuwa na nani?
Mungu alikuwa na nani? Labda tuulize tu Biblia. Hapo hapo nisomee 26 alafu niletee imprimato hapo hapo. 26 nisomee 27 na umuonyeshe hapo.
Mungu akaumba kwa mfano wake.
Allah, kumbe ilipofika kwa kitendo waliumba ama aliumba?
Aliumba.
Aliumba ni wangapi? 27 hapo. Aliumba ni wangapi?
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Atulia. Mungu wakaumba ama akaumba?
Akaumba.
So waliumba wakiwa wangapi?
Akiwa mmoja, akiwa peke yake.
Oh. So Mungu ni mmoja peke yake?
Peke yake.
44:24 Isaya. Ngoja kwanza hapo utakuja tampa vitu. Kwanza tumuonyeshe Mungu kuumba anaumba peke yake. Na mbona atumie wingi akisema tuumbe badala ya kusema niumbe? Hiyo tutakuja 44:24 Isaya kwanza. Tumalizie naye pole pole huyu.
44.
24 Isaya. Maana
Inasema Bwana mkombozi wako.
Bwana mkombozi wako.
Yeye aliyekuumba tumboni asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi. Ni nani aliye pamoja nami?
Mungu anasema yeye anaendesha nchi peke yake, anaumba peke yake, anauliza swali, ni nani aliye pamoja na nani?
Na yeye.
Sasa na wewe unatuuliza nani yako pamoja na Mungu? Sasa mbona Mungu ametumia wingi kusema tuumbe badala ya kusema niumbe? Tumeambiwa na Wakristo wenyewe, wametupa hiyo fafanuzi. 1:26 muonyeshe, piga fafanuzi yake hapo na uone vizuri mbona Mungu atumie wingi.
Kwa nini Mwenyezi Mungu anatumia wingi?
Angalia hapa kwanza. You cannot serve two masters at the same time. Kwa nini Mungu
Kwa sababu gani Mungu atumia wingi?
Hii ni commentary. Sawa, commentary ni ya wale wasomi wa Biblia wanafafanua mbona isemekane wingi.
Ya hiyo ayo ulikuwa umeitoa wewe. Kwa sababu gani Mungu atumia wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye? Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Asante.
Kuna maana mbili za kuelezea neno hilo.
Asante.
Wataalamu wengine huelezea neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni. Maelezo namna ya pili yasema kwamba usemi huo ni wingi.
Usemi huo wa wingi ni usemi wa fumbo.
Tunaambiwa hiyo usemi wa wingi wa kusema tufanye mtu kwa mfano wetu ni usemi wa fumbo. Unataka nini?
Wataka kutuonesha utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mwenyezi Mungu.
Kumbe Mungu anatumia wingi kwa sababu ni cheo chake na utukufu wake, si kumaanisha wako wawili au watatu. Anaweza tumia lugha anavyotaka. Umeelewa?
Nimeelewa.
Sema bismi. Ama uko na swali lingine?
Atukupeleke ubatiza bwana.
Sasa na hapa anasema na tumuumbe mwanadamu. Sasa Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwani Mungu alikuwa mwanadamu?
Asante sana, swali nzuri sana umeuliza. Kwa nini Mungu anasema tuumbe mtu kwa mfano wangu, alafu Mungu akaumba mtu kwa mfano wake? Ni kweli, hiyo ni lugha ya Kiswahili. Mchina, Mjapani anavyotengeneza Probox anatengeneza kwa mfano wake, yaani kwa design anayoitaka Mjapani. Sio kwamba Mjapani anafanana na Probox, hapana.
Hawa ni Wajapani.
Ndio nakupa mfano sasa. Sasa Mungu aliumba mtu kwa mfano wake anaotaka Mungu.
Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Yeye Mungu anavyotaka mfano binadamu awe na macho mbili mbele, awe na mapua imeangalia chini, mapua ingeangalia juu ingekuwa inaingia mvua, ikinyesha inaingia maji. Ingekuwa hata hatutembei kwa mvua.
Mfano.
Ndio nakwambia ameumba kwa mfano wake Mungu anaotaka yeye. Sio ati kwamba binadamu anafanana na Mungu, hapana. Sio hivyo. Ni kwa ile design anaoitaka Mungu. Vyenye hii simu imetengenezwa na Mchina kwa ile design anayotaka Mchina. Hii microphone ametengeneza Mchina kwa design yake, kwa mfano wake Mchina anautaka yeye. Hivyo ndio Mungu aliumba binadamu kwa mfano wake.
Ukisema Mungu ni kama binadamu, je, kuna wanawake na wanaume, Mungu atakuwa na umbo gani au sura gani?
Atakuwa na jinsia gani? Na wanawake na wanaume hawako same kwa fikra, kwa sura, kwa nini ziko tofauti.
Sura yako na huyu na mwingine ni tofauti. Sura ya nani sasa? Sura zetu pia ni tofauti.
9:14 kitabu ni cha Sika Kutoka 9:14, shikie tu 9:14 Kutoka. Mungu hafanani na chochote bana. Ni kwamba aliumba kwa ile design anayoitaka. Hivyo wewe ukisema Mungu anafanana na mimi, atakuwa na pua kubwa kama hili langu bana.
So botu.
Wewe ni venye Mungu alitaka kuniumba kwa mfano wake aliyotaka, akanitia hii pua, akatia miguu, akatia mikono, akatia masikio anavyotaka yeye Mungu. Lakini sio kwamba yeye anafanana na sisi. Hapana. Mimi niko na jinsia ya kiume. Hivi Mungu utamweka ako na jinsia ya kiume? Hapana, aliniumba kwa ile mfano anaotaka Mungu, kwa mfano wake Mungu anaotaka sisi tuwe namna hivyo. Sikiza habari 9:14 Mwanzo. Kitabu cha Kutoka.
Kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni mote.
Asante. Mungu anasema hana mfano ulimwenguni
Moto.
Huwezi fanana na Mungu. Lakini yeye alituumba kwa mfano wake anaotaka yeye. Hiyo cho Kiswahili. Akatuweka miguu mbili, hauwezi anguka mbele. Yani unaweka balancing. Kinachokuweka balancing nini ni hapa chini. Anaweka na vidole vitano. Anajua hiyo ni mfano aliyoutaka Mungu. Yani amemdesign tena, amemuumba mwanadamu kwa umbo ulio bora zaidi. Lakini sio kwamba ati Mungu anafanana na sisi, hapana.
Sawa, asante.
Karibu baba.
Sawa, asante.
Tayari kuwa Muislamu, karibia. Mbona unakimbia?
Mbona usepa sepa hivi?
Nimeuliza swali si kuna wenzetu hapa.
Kinachokuzuia kuwa Muislamu nini?
Unakwama wapi?
Unakwama wapi?
Si hakuna.
Hakuna. So ni wewe tu kukataa kuwa Muislamu, lakini hakuna mabali unapokwama. Yaani wewe tu umekataa. Mungu anakuambiaje? 3:85 Qur'ani. Kumbe wewe tu ndio unakataa. Kazi yetu kufikisha.
3:85 kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, Mungu anasema haitaikubali.
basi itakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Mungu anasema na wewe siku ya mwisho utakuwa katika hasara kubwa kabisa. Na hasara ambayo utakuwa nayo sio hasara ya mali. Sawa eh? Hapa duniani wacha nikupe kitu kidogo itakusaidia. Hapa duniani unaondoka na unasaulika. Kwanza huwezi kusema ati unaangalia jina yako. Jina inaisha pindi tu utakapong'olewa ruhu. Ruhu ikitolewa na malakul mauti, kwanza watu wanabadilisha jina, wanasema iko wapi mwili ya fulani.
Kama ni Kamau, iko wapi maiti ya Kamau? Jina imeondoka ile rasmi, imeingia jina maiti. Tutazika maiti yake lini? Tutazika mwili wake lini? Ukizikwa, iwe mamako iwe babako, walikuwa wanakupenda, watalia siku mbili siku tatu, watasahau. Ukija siku ya nne ya tano utawapata wanacheka, wanapata stori zao na wanapanga maisha yao. Kama ulikuwa na mke naye anaenda anaolewa na mtu mwingine, wanaitana baby, my sweetheart. Na kama mke ndio amefariki, bwanake hivyo hivyo naye anaoa mwingine na wanaitana my sweetheart, my baby. Wewe utaondoka na amali ulioifanya duniani na utaulizwa kwa yale ulioyachuma. Hapo ndio mwanadamu anafungukanga macho, anajua lau nipatiwe dakika 10 nirudi katika duniani nikafanye mambo mazuri. Anaambiwa there is no time after time. Wewe muda wako umeisha duniani, ulipewa time ukakataa, ndio hivyo imeisha, sasa ni kuendelea mbele. So ni vizuri ujisalimishe mapema wakati umo duniani, wala usijali familia yako, wala usijali wazazi, kwa sababu kila mtu ataondoka siku yake. Mungu anasema namna tulivyowaumba mtaturejea mmoja baada ya mwingine. Hata wewe katika mtu aliyefariki kwa family, saa hii mumemsahau. Ndio inaenda, hata wewe utasaulika hivyo hivyo. Na kitakacho kusaidia ni kile ulichotanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu, na uwe Muislamu. Kama wewe sio Muislamu bado ni hasara.
Lazima nifanye kwanza, lazima nione tofauti iko wapi ndio sasa nianze kusilimu.
Asante.
Lazima nifuatilie kwanza hii kusilimu, naenda kusilimu, naenda nikienda wapi?
Asante. Unaenda ukienda wapi? 626 Qur'an. Tumalizie na hiyo. Wala hatukulazimishi. 626 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na hii dini ya Uislamu.
Na hii dini ya Uislamu
ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
So unasilimu ukienda kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo unauliza nasilimu nikienda wapi? Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka, haina obstacle ndani yake. Tena imenyooka, tena imetoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu saba na ardhi saba.
Ndio sasa nasema lazima nifuatilie nione inaenda wapi.
Inaenda kwa Mwenyezi Mungu. Rudia 626.
Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Yaani ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. So Uislamu unaenda kwa Mwenyezi Mungu. Ndio hivyo.
Ni sawa.
So karibu wewe fuatilia, ukipata nafasi iko njoo usilimu. Sawa? Karibu sana. Aya, mimi wananiita Salim. Wewe wanakuita nani?
Mantis.
Na uongeze sauti leo ama umefunga? Unajua leo ni Monday, unajua nyinyi mnasilimu hivi kisirisiri, alafu mnaanza kufunga. Mimi nikija hapa mniambie mmesilimu, kumbe labda mmesilimu silimu.
Hapana, sijasilimu bado.
Oh, bado eh? Wanakuita nani?
Mimi naitwa Mantis.
Mantis.
Yeah.
We mtu wa kutoka China ama wapi huko bana? Unajua sasa ndio mantis zile wana hii kali, unajua mantis ni nyingi.
Kuna praying, kuna thundering, kuna praying mantis, ni gani?
Kuna thundering mantis, sijui kuna praying mantis nyingi tu. Hamna tatizo. Muislamu Kristo?
Mkristo.
Mkristo, hebu wekelea swali.
Sasa swali langu ni
Na sauti weke juu watu wakusikie.
Okay, sawa. Ni wapi imeandikwa ama ni wapi imesema njia ama dini ndio itampeleka mtu mbinguni?
Wapi imeandikwa kuwa dini ndio itampeleka mtu mbinguni? Qur'ani 43:68 imeeleza vizuri sana. Bila dini huwezi ingia peponi. So lazima uwe na dini ndio ufanye vitendo vizuri. Sasa bila dini huwezi ingia. Sikiza habari inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Enyi waja wangu mle wazuri,
Enyi waja wangu tena mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Sikiza, na walikuwa Waislamu, maanake dini yao ni Waislamu. So dini ndio inaingilia hapo. Wataenda wapi hao ambao ni Waislamu?
Ingieni bustanini, yani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
So lazima uwe na dini ndio ufanye vitendo vizuri uingie paradise. Kwa mfano, kuna mtu alikuwa hapa Mombasa anafanya vitendo vizuri. Kwa macho ya binadamu wangeambiwa ndio wanahukumu, wangesema huyu ndio mtu wa kwenda peponi, lakini hawezi kwenda peponi maadamu Mwenyezi Mungu amesema huwezi kuingia peponi, lazima kwanza uwe Muislamu ndio utekeleze matendo mazuri. Sasa ukifanya matendo mazuri na wewe sio Muislamu, unalipwa hapa hapa duniani, lakini lazima uwe Muislamu ndio uingie peponi. Ufanye vitendo vizuri ndio uingie peponi.
Umenijibu. Na
Bado 40 40 Qur'an. Na kumalizia pole pole. 40 40 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Afanya ubaya hatalipa ila sawa na huo uovu wake.
Sikiza, afanye ubaya hatalipwa isipokuwa sawasawa na uovu wake.
Na afanye wema,
Na yeyote anayefanya wema, kama huyo kaka nakwambia alikuwa Mombasa, anafanya wema.
Akiwa mwanamme au mwanamke, naye ni Muislamu.
Sasa tatizo yake ule hakuwa Muislamu. Na hapa unaambiwa ukifanya wema na wewe ni Muislamu utafanywaje?
Basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Hao ndio wataingia paradise ambao ni Waislamu na walifanya wema. Sasa dini ina maana zaidi, na ukiona mtu hana dini ana matatizo. Biblia inasemaje? 6:20 Timotheo. Sikiza nayo Biblia inaunga mkono, lazima uwe na dini. Sasa wewe nakuhurumia kwa sababu Kristo sio dini na bado unang'ang'ania. So kuwa na dini. 6:20 Timotheo.
Oh, 6:20.
Tumuonyeshe ndio aone dini ina maana gani. Unajua alikuja anaona kama ina maana. 6:20 Timotheo.
Timotheo, ilinde hiyo amana.
Ewe Timotheo, Tena Timotheo anaambia mwanake ilinde hiyo amana,
ujiepushe na maneno yasiyo ya dini.
Yaani ukiona watu wanaongea na hawana dini, jiepushe na maneno yao. Kwa nini watu ambao hawana dini unaambiwa ujiepushe na maneno yao?
Yasiyo na maana.
Kumbe mtu ambaye hana dini maneno yake hayana nini?
Maana.
Na ndio tunataka upate dini.
Sasa si hivyo nilikuwa nataka kujua. Unajua hata kabla nini, niko na swali lingine.
Leta.
Kabla hii dini sijakubali bado. Kabla hii dini ya Uislamu ikuje ikue, kulikuwa na dini zingine?
Kabla ya Uislamu kuja, je, kulikuwa na dini zingine? Hakukuwa na dini nyingine yoyote. Uislamu ndio dini ya kwanza. Hizi dini zingine zote zimekuja nyuma nyuma, na ndio unaona hazikuandikwa katika vitabu, hata katika vitabu vyao hawakujaliwa kuandika.
Unajua Yesu akikuja, mimi kulikuwa na dini zingine, hizi Masadukayo, hizo zilikuwa bado ni dini.
Masadukayo ni watu ambao wanajikusanya, sio dini. Ni watu ambao walikuwa wanaitwa watu Masadukayo, sio dini ambayo inaitwa Sadukayo, ni watu. Dini ambayo Yesu alikuja nao ni Uislamu. Dini ambayo Ibrahimu alikuja nao ni Uislamu. Dini ni moja peke yake na ndio imebaki mpaka leo.
Aha, sasa ukisema Yesu dini yenye alikuja nayo ni Uislamu, na yeye mwenyewe kwa Biblia anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Sasa hapo unamaanisha aje?
Namaanisha hivi, Qur'ani 3:68, piga fafanuzi yake. Siongei kitu ambacho sina habari. Yesu alikuja na Uislamu na ndio inabaki vile. Alafu tukuje huko kwa Mathayo huko unasema Yesu alikuwa Muislamu. Leo Yesu lau angekuwa ni Mkristo, leo tungekuwa tunasimama kuhubiri hapa. Si watu wangekuwa wanatoa aya Yesu Mkristo, kanisa yake iko Jerusalem, iko mpaka leo, iko pale. Hakuna hata wale wanaenda huko kutembea, wakienda wanapata kitu inaitwa zinaitwa nini? Hizi nini za hawa watu wanaitwa Judaism. Ndio wanaweza pata, na misikiti ndio iko kule. Tena nchi ya Israeli, hakuna nchi ya Israeli, ile ni nchi imegrabiwa 1948, inaitwa Palestine. Ile nchi ya Palestine ukiingia Wakristo, ukiangalia ile sasa wamekata wakasema ni Israeli, Wakristo ni 1.9%. Unashangaa na wanang'ang'ania, hata Wayahudi wakiwaona wanawacheka, kwa sababu hata wale 0.9 ni wale watalii wamekuja, lakini Waislamu ni 18%. Afara takiruni, hata nyie mfikiri. Wayahudi ni 76%, lakini Waislamu 18%. Wakristo ambao wanaona ati Wayahudi ati ni karibu nao, wale Wakristo ni 1.9% katika hiyo nchi. Sikiza habari inasemaje? Pigia fafanuzi yake.
Oh, tuende moja kwa moja kwa Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim alayhi salam,
Moja kwa moja katika fafanuzi yake. Sikiza, dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu alayhi salam
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Dini aliyokuja nayo Ibrahimu inawafikiana sawasawa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni Uislamu. Malizia.
Na hiyo ya Nabii Musa
Na hiyo ya Nabii Musa na ya Nabii Isa ambao ni Yesu.
na Nabii Isa Ilikuwa hivi hivi kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Manaswara.
Kabla mjaiharibu ilikuwa ni Uislamu. Yesu alikuja na Uislamu, nyinyi mkaharibu, mkalete mambo yenu ya kando. Sawa? Na nipata vizuri, walikuja na dini moja ya Uislamu, nyinyi mkaja mkaiharibu.
Sasa tukaiharibu kivipi? Na sisi Yesu mwenyewe anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
Asante sana.
John hapa John 17:1 imesema ye Yesu mwenyewe akisema, akimuita Mungu yeye ni baba yake.
Hamna tatu.
Mungu mwenyewe John 3:16.
Usitoe nyingi. Yesu anaposema mimi ndimi njia na kweli na uzima, ako sawa. Ni kwa nini? Kwa sababu wale manabii ndio njia wakati ya watu yao. Unanielewa vizuri eh? Unanipata vizuri eh? So kila nabii alikuwa ni njia ya watu wake wakati wake. Lazima wangemfuata Yesu ndio waweze kuingia katika uzima wa milele, kwa sababu yeye ndio anaongea na Mungu. Wakati wa Musa, Musa ndio njia, kwa sababu wana wa Israeli ilikuwa lazima wamtii Musa na wafuate maagizo ya Musa. Wakati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio njia, lazima umfuate Muhammad na ufuate maagizo ya Muhammad ndio uweze kuingia peponi. So kila nabii ni njia wakati ya watu wake. Wakati ya Nabii Nuh, Nuh ndiye alikuwa njia, ndio amekuja ameambia watu kutanyesha. Wale waliokataa kumfuata wakaangamia, wale waliofuata Nabii Nuhu wakaokolewa, kwa sababu Nuhu ndiye alikuwa njia wakati ya watu wake. So kila nabii ni njia wakati ya watu wake. Yeye ndiye anaongoza watu wake. Hata Musa ndiye aliongoza watu wake mpaka kwa bahari. Yeye ndio njia, aliwaambia twendeni pande ya bahari. Ilipofika kwa bahari, Mungu akampa wahi, weka fimbo, ikaweka fimbo ikawa njia. Yeye akatangulia, watu wakatangulia. Ndio hivyo, ni njia. Kila nabii ni njia ya watu wake, kwa sababu lazima watu wake wamfuate.
Sawa. Sijakataa. Alafu kwa what about huyu Nabii Muhammad, ni mtume?
Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Venye tu Yesu alikuwa anafanya miujiza, kuna muujiza yoyote yeye alifanya?
Mingi sana. Mfano mmoja ni Qur'ani, iko mpaka leo. Qur'ani ni muujiza mkubwa sana, iko mpaka leo, na kuna miujiza mingi sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitekeleza, iko katika vitabu vya hadithi, imeandikwa mle, kafanya hii, kafanya hii, kafanya hii, ziko nyingi sana. Ila anayefanya miujiza ni Mwenyezi Mungu kupitia mikono ya manabii. Lakini kafanya.
Hiyo haijaandikwa kwa Qur'an.
Hizo hazijaandikwa kwa Qur'ani kwa sababu imeandikwa katika hadithi, ni vitu alivyovitekeleza. Qur'ani ni ufunuo, ni wahi. Jambo likitukia analetewa ile jambo. Na kazi kubwa ya Muhammad haikuwa ya kuja kufanya miujiza, kwa sababu katika kila zama nabii alikuwa analetwa kulingana na zama ya watu wake. Wakati wa Nabii Musa watu walikuwa ni wachawi, na ndio Musa akaletwa na miujiza mikubwa kuliko yule uchawi. Walikuwa Musa anaweka fimbo inakuwa nyoka, wachawi wanaweka kamba zinakuwa nyoka. Lakini hii fimbo ya Musa inameza zile nyoka zingine, kwa sababu ilikuwa ni zama ya uchawi. Wakati wa Nabii Isa ibn Maryam watu walikuwa wanaamini miujiza sana. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu wasomi. Muhammad kaja kuleta na usomi, wanasayansi. Ndio leo wanasayansi wanasilimu, kwa sababu wakifumbua jambo wanalipata liko kwa Qur'an.
Kwa hivyo Muhammad na huyo Yesu sasa, huyo mnamuita Isa, nani alitangulia?
661 6 Qur'an. Aliyetangulia ndio huyo. Ona vitu viko tena vizuri vimenyooka.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Nakumbusha aliposema Isa bin Maryam.
Na wakumbushe aliposema Yesu mtoto wa Mariamu alikuwa anaongea na Mayahudi kwa sababu katumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli.
kuwaambia Mayahudi,
Wakikuyu hawako, Wajaluo hawako, Wakisii hawako, Wakamba hawako.
Enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati, na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmadi au Muhammadi.
enyi wana wa Israeli, Ala, kumbe Yesu ndiye amekuja mbele akatangaza kuna nabii anakuja nyuma yake ambaye huyu nabii ataitwa Muhammad. So Yesu ndiye alikuja mbele ya Muhammad.
Na mbona kwa Biblia haijaandika ye Yesu akienda alisema sitawaachi hivyo, nitawaachia roho. Sitawaachi hivyo kama yatima, lakini endeni. Alikuwa anaambia mitume wake.
Wewe ndio
Roho wa Mungu ndio atakuwa msaidizi.
Hapana, kuna nabii anakuja nyuma ya Yesu. Wewe ukusoma Biblia vizuri.
Alisema nitawaachia, sitawaachia hivyo, lakini
ndio nasema wewe ukusoma Biblia vizuri. Kuna nabii anayekuja baada ya Yesu. Una hizo habari wewe?
Hiyo kwa Biblia sijapatana nayo.
Kwa sababu hujasoma Yohana 1:19. Mbona tunakusaidia tu. Kuna nabii anakuja baada ya Yesu, yumo. Mbona vitu viko? Nyie hamkusoma. Ndio tatizo tu. Lakini nabii yumo. Sikiliza 1:19.
1:19.
Vitu viko. 1:19 Yohana. Pole pole tu.
Na huu ndio ushuhuda wake Yohana.
Huu ndio ushuhuda wake Yohana.
Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, u nani wewe?
Ni Yohana ndio anaulizwa. Yohana anaulizwa, wewe Yohana ni nani?
Naye alikiri wala hakukana. Alikiri kwamba mimi siye Kristo.
Kumbe baada ya Yohana kuja kuna nabii anayekuja anaitwa Kristo ambaye ni Asante.
Kristo. Yesu.
So Yohana akiondoka kuna Yesu anakuja. Teremka sasa.
Wakamuuliza, ni nini basi?
Wewe ni nani basi?
Uwe Eliya wewe?
Wewe ni Eliya?
Akasema mimi siye.
Akasema mimi sio Eliya.
Wewe u nabii yule?
Ala, kumbe baada ya Kristo kuja kuna nabii anaitwa nabii
Nabii yule.
Sikiza kama alisema yeye ndio huyo.
Akajibu la.
Akasema yeye sio huyo nabii yule. Sasa Wakristo walijua hapa tukiandika ni Muhammad, kanisani hatupati mtu. Wakanyofoa, ndio wakabakisha wewe u nabii yule, nabii yule ambaye hana jina.
Na kwa Qur'ani iko.
Kwa Qur'ani si nimekutolea 61:6 Yesu anasema nikiondoka anakuja Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Wewe unamuona Yesu ana nafasi yako.
Sasa unataka kumaanisha huyu Yohana alikuwa anatengeneza njia ya Yesu.
Anatengeneza njia ya Yesu na akaulizwa wewe ni Yesu, akasema hapana. Akaulizwa kama wewe sio Yesu, wewe ni nabii yule, akasema mimi sio huyo nabii. Sasa huyo nabii ambaye anaitwa nabii yule ni nani ambaye hakuwekwa jina? Mbona Kristo aliwekwa jina lakini nabii yule hakuwekwa?
Na sasa kabla, sasa umeniambia kabla, yani Yesu ndio alitangulia kabla ya Muhammad. Sasa unamaanisha Yesu alikuja kutengeneza njia ya Muhammad.
Si ndio amekuja akawaambia kuna mtu anakuja nyuma yake?
Yesu hakusema hivyo, alisema nitawaachia.
Hiyo ya kuachia mimi nimekutolea, ambao kunaambiwa kuna nabii anayekuja nyuma ya Yesu ambaye anaitwa nabii yule. Ndio tulikuwa tunataka tujue jina yake, lakini Biblia ilificha, haikuweka jina yake. Lau ingeweka jina yake mambo yangekuwa wazi. Na ni nabii gani alikuja baada ya Yesu kuondoka? Hakuna mwingine.
Mbona vile Yesu aliondoka venye aliwaamurisha au mitume wake wajifungie kwa nyumba, vile walijifungia huyo Roho alishuka.
Hiyo ni mambo mengine hiyo.
Kutembea
Hiyo ni mambo mengine ambao bado iko na taswishi, kwa sababu wakati Yesu yuko, Yesu anaongozwa na Roho wa Mungu. So Roho wa Mungu alikuwako hata Yesu akiwa. So si ati wakati ameenda ndio Roho wa Mungu amekuja. Hiyo ni story ambayo ya uchakachuaji ambao Biblia wameifanya uchakachuaji, kwa sababu Yesu akiwa duniani Roho yuko.
Yes, yako.
Alafu sasa ataondokaje tena mtume wakati wako na yeye hapa duniani?
Unajua sasa wote ni Mungu. Roho ni Mungu na Yesu ni Mungu.
Sasa Yesu ni ugoja we sasa umeleta ugonjwa mkubwa sana. Hivi Yesu Mungu?
Yes, John 17:1 imesema ni amepewa mamlaka yote.
Sina tatizo. Sina tatizo.
Sasa na anamuita bado yeye ni baba
kuja. Nataka tuende pole pole. Hivi Mariamu akiwa anatembea, akiwa na mimba, alikuwa anabebanga Mungu kwa tumbo?
Hapana, lakini alitokelezewa na malaika.
We kuna kitu hujanieleza vizuri. Sina tatizo. Ndio nataka ukiniambia Yesu ni Mungu unifafanulie. Hivi Yesu anakuwaje Mungu wakati si tunajua Yesu ni binadamu na ana Mungu wake? Mungu ako na Mungu wake?
Kuna Mungu lakini Yesu bado ni Mungu.
Andiko gani nasema ati kuna Mungu lakini bado Yesu ni Mungu? Kwani Mungu ni wangapi?
Sasa acha kabla mbingu zifanyike Yesu alikuwa. Sawa.
Sina tatizo. Mungu wangapi? Wewe usinipeleke mbali. Mungu wangapi?
Mungu ni mmoja.
Ala, na huyo Mungu mmoja anaitwaje?
Si ni Mungu.
Si nani?
Ni Mungu lakini Yesu pia ni Mungu na Roho.
si Yesu eh? Hapo sasa unanichanganya. Unajua Kristo kueni na Frank, unaniambia Mungu ni mmoja, alafu nakuuliza huyu Mungu anaitwaje? Unaniambia anaitwa Mungu, lakini kuna Yesu. Sasa ukiweka lakini hiyo unachanganya.
Unajua sisi Ukristo tunasemanga hivi.
Ukristo sasa.
Kwa Wakristo, si Ukristo juu Ukristo huko kwa Biblia.
Oh, Ukristo hauko kwa Biblia.
Ni Wakristo na Mkristo.
So, Oh, asante sana. Wewe ni mtu mzuri. Kumbe hata Ukristo haiko kwa Biblia. Ni watu, wewe ni muungwana sana. So ni watu wanadanganya watu ati Ukristo iko kwa Biblia.
Ukristo, ewa, unanisikiza?
Na kusikiza vizuri sana kwa sababu hata ndio na kimya, kwa sababu wewe unatoboa kidonda ambacho Wakristo hataki kutoboa.
Sasa mtu akishakuwa Mkristo anakuwa na tabia ya Ukristo. Sawa.
Lakini hakuna Ukristo kama dini, hakuna.
Si ni Mkristo.
Oh, so Ukristo ni tabia, sio dini.
Mkristo. Sasa Kristo ndio dini, ndio njia sasa Yesu ndio njia.
Ngoja hebu nipeleke vizuri. So Ukristo sio dini, ni tabia.
Ukristo ni tabia.
Si nini? Si nini?
Ukishakuwa Mkristo unakuwa na tabia ya Ukristo.
Na tabia. Asante. So asante.
Tabia ya Yesu.
So Ukristo sio
Ukristo. Unataka niseme Ukristo sio dini?
Sio mimi nataka useme, nataka utuambie ukweli. Je, Ukristo si nini?
Ukristo sio dini, ni tabia.
Asante sana.
Ni tabia.
Asante sana. Ubarikiwe sana. So Wakristo wanatusumbua na inafaa serikali ya Kenya iondoe mpaka huko kwa registrar kuenda kuandikishwa ati unaulizwa dini yako gani, wanaweka Ukristo. Ni uongo kwa sababu kaka anatuambia Ukristo sio dini. We macho ine nisikize vizuri. Sio mimi. Unajua usije ni kaka anatutobolea siri, Ukristo sio dini, ni tabia. Sasa nyie hamna dini. So dini yenu inaitwaje?
Sisi tuko na dini. Dini si ni njia. Sasa njia yetu ni Yesu.
Ngoja usinichanganye.
Yesu ndio dini.
Wakristo mna dini? Inaitwaje hiyo dini yenu?
Yesu.
Oh.
Si ndio? Yesu si ndio njia.
Wala sina shida. Sina shida. So dini yenu inaitwa Yesu. 1:16 kitabu cha Mathayo. Kumbe wakati Mariamu amebeba Yesu kwa tumbo, dini yenu ilikuwa kwa tumbo. Mariamu alikuwa amebeba tumbo, amebeba dini.
Unajua yeye ndio
So Mariamu angetoa ile mimba, dini yenu ingekuwa imetolewa.
Naye angetoa juu yako anajua hizo mambo.
1:16.
Si alikuwa na roho wa Mungu.
1:16 baba.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Maria mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
1:10, moja nini? Nataka nini? 1:16. Umeingia gani?
Au ni Luka.
Luka 1:16. Andiko inanitoka. Sitaki 1:26. Yusufu akamzaa Yesu aitwaye Kristo. Ndio nataka. Ni 1:16. Inatoka hiyo andiko? Mathayo.
Kwenye uzazi huo.
Kwenye uzazi. 1:16.
Inasema Yakobo akamzaa Yusufu.
Ndio hiyo. Ni 1:16 Mathayo. Yakobo akamzaa Yusufu.
Mme Mariam aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Ala, kumbe Yesu ni jina la mtu.
Ni jina la mtu.
Asante. So jina la mtu ndio dini ye?
Ndio, Yesu ni dini.
Ndio na, wala sina tatizo, ndio nakuja vizuri. So jina la mtu ndio dini ye?
Dini yetu. Na kitu ya kwanza, Yesu sio mtu.
Asante. So mimi naitwa Salim.
Yesu sio mtu na hakuwa mtu.
Kwani Yesu alikuwa jini?
Yeye alikuja tu kwa mfano. Yesu ni Mungu, alikuja tu kwa mfano wa mtu.
Wewe ngoja kwanza. Wewe unatuambia Yesu si nani?
Yesu sio mtu.
Yesu ni mkweli ama muongo?
Si ni mkweli.
8:40 tusikie Yesu anasema kama yeye ni mtu ama ni mfano wa mtu.
Inasema kwenye kuandika, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
8:40. Ala, Yesu anasema yeye ni nani?
Hebu rudia.
Hii maiki mbona ifanyi? Rudia 8:40.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Lakini sasa Ala, Yesu anatuambia yeye ni nani?
Ni mtu.
Na wewe hapa Mukuru kwa Reuben unatuambia Yesu si mtu.
Yeye alikuja tu kwa mfano wa mtu.
Sasa wewe na Yesu nani mkweli? Yesu anatuambia yeye ni mtu. Wewe unatuambia Yesu si mtu. Tukuamini wewe, tuamini Yesu.
Muamini Yesu mimi.
Asante. Na Yesu ametuambia yeye ni Yesu ametuambia yeye ni mtu. Sasa wewe huwezi kutuambia tukuamini wewe, tukose kuamini Yesu, wakati Yesu anasema mimi Yesu, mimi ni mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu. So Yesu amesha tudhibitishia yeye ni mtu. Wewe usije ukatukatalia kuwa Yesu ni mtu ukalete zako. Alafu je, ikiwa nyinyi mnasema Yesu ndio dini, Yesu alikuwa na dini yake? Yesu alikuwa na dini?
Unajua, acha nikujibu hiyo. Kabla Yesu akuje, watu walikuwa wanafanya dhambi, sasa hawakuwa wanapatana na Mungu, sawa?
Sina shida hiyo, nimeuliza.
Ndio wakajadiliana John 3:16.
Sina shida na hiyo. Yesu alikuwa na dini, ndio nauliza.
Yesu
Wakati Yesu yuko duniani, alikuwa na dini au hakuwa na dini?
sasa yeye mwenyewe ndio dini.
Sasa kama yeye mwenyewe ndio dini, ni kumaanisha yeye hakuwa na nini?
Hakuwa nayo aje na niye dini?
So Yesu akiwa duniani alikuwa na dini?
Hapana, lakini Yesu ndio dini.
Asante.
Alikuwa
So Yesu akiwa duniani hakuwa na dini?
Si yeye ndio njia sasa.
Ndio nauliza, je, Yesu akiwa duniani alikuwa na dini yake?
Hapana, yeye ndio alianzisha sasa.
So hakuwa na dini.
Yeye ndio alianzisha.
Biblia inatuambiaje? 4:1 na umuonyeshe maelezo yake.
Katika siku za mwisho, watu wengi watamwasi Kristo.
Katika siku za mwisho Watu wengi watamwasi Kristo kama huyu.
Watu wengi watamwasi Kristo na dini yake.
Ala, kumbe Yesu tunaambiwa na Biblia alikuwa na
Dini gani hiyo?
Uislamu.
Hii sio Biblia hii.
Ati hii sio Biblia, hii ni Biblia. Nani Mkristo ako hapo akuje angalie? Hii ni Biblia, angalia hata kwa kamera, hii ni Biblia.
Usome hii hapa.
Inaitwa Biblia Takatifu. Hii ni commentary nimekusomea katika Biblia Takatifu, mimi sijaandika, ambayo Yesu alikuwa na dini yake, ambayo dini ya Yesu ilikuwa Uislamu.
Hapana,
Sasa wewe
dini yake. Sasa acha nikuulize swali la mwisho.
Swali utauliza, hakuna shida, utauliza. Swali ya mwisho utauliza kesho. Kesho njoo mapema saa 10:30 niko hapa inshallah. Na hapa huwa tunakuja kufunguana akili ili watu waelewe, sawa? So kesho njoo na maswali yako, andika vizuri, ambao nyinyi Wakristo mimi siwalaumu, nyinyi ni innocent ambao mumepotezwa na wale viongozi wenu kwa ajili wanataka tu kuvuna kutoka kwenu. Na ndio naona mwingine mzee wa rika yake anachapwa makofi. Sasa wewe utaendaje kanisa ukachapwe makofi?
Sasa utaendaje kulala kwa kanisa?
Kwani mtu anaweza lala ako na sleeping sickness? Mtu anaweza lala akiwa mgonjwa. Hata kwa msikiti unaweza pata mtu amelala, anachukuliwa, anaulizwa shida ni gani, anapelekwa hospitali, sio kuchapwa. Mtu anaweza kuwa anafanya kazi ya usiku, hutuba imerefushwa, akalala akasinzia, hachapwi. Lakini kanisani mnachapa watu, ni makosa baba.
Hiyo ni kukamata ibada wakati unalala. Inaweza kuwa kuna roho inakutumia.
Si unaona sasa? Sasa huyu anaunga mkono Wakristo mchapwe na muweke viboko kanisani.
Huwezi toka kwa nyumba,
So tulia we, tulia, tulia we. Kuweni na huruma bana. Hiyo ni makosa kuchapa mtu kama huyo. Mtu ameenda kumuomba Mungu, sio kuchapwa. Alafu ule ni baba wa mtu. Hebu niambie kwanza, watoto wa ule baba wakiona baba yao ati ameenda kuabudu Mungu alafu anachapwa, shwari. Wewe utasikiaje babako akichapwa na ameenda kuabudu Mungu?
Na ni live.
Na ni live tena anawekwa makofi. Hapana, unafaa ujue labda mtu anaweza gonjeka wakati wowote, mtu anaweza kuwa kuna matatizo fulani, so inafaa unamchukua unamuuliza shida ni gani, mbona unalala kwa msikiti au kwa kanisa, ndio akueleze labda mimi ni mgonjwa.
Lakini mbona
Kama ni mgonjwa, mnampeleka kwa kliniki hapo anaangaliwa. Sasa we mtu labda mgonjwa alafu mwekelee makofi akufe, ama labda mtu ni njaa ako nayo, mtu anaweza kuwa na njaa ndio analala. So hiyo ni makosa na sio vizuri. Ingieni katika Uislamu, dini ya watu wote. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru. Kesho.